Ndege anapokuwa hai hula funza, lakini anapokufa naye huliwa na funza. Maisha yanabadilika kila nyakati. Usimdharau na kumuumiza mtu yeyote katika maisha yako. Unaweza ukawa imara sana leo, lakini kumbuka, maisha ni imara kuliko wewe. Mti mmoja unaweza kutengeneza mamilioni ya njiti za kiberiti, lakini muda ukifika, njiti moja tu ya kiberiti inaweza kuchoma msitu mzima. Kuwa mwema kila wakati, maana hujui nani atakuwa tiba na msaada kwako katika siku zijazo. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Mwandishi, kwa kutokana na stori yangu jinsi ilivyo, sikutaka jina langu lijulikane kwa sababu ni kitu ambacho kinaniuma sana, afu nifanyia mambo ya ajabu. Nimezaliwa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kijiji cha Itunge.
Ya miaka yako?
Na miaka 26.
Okay, sawa. Kwanza pole dada na kilichotokea, lakini sasa hebu sasa Watanzania wanahitaji wamekutegea sikio kwa ajili ya kutaka kujua ni nini kilikupata, sawa, na mpaka sasa labda maisha yako yakoje na kadhalika.
Asante ndugu mwandishi, kwa napenda kutoa shukrani zangu, hata kwa kaka Living. Kwa kweli tukio langu mimi ni tukio la kusikitisha sana. Na Mungu awabariki sana. Kwanza kaka Livingstone amenitafuta kwa muda mrefu sana nikiwa Mbeya kwenye matatizo, lakini bado akaendelea kunitafuta mpaka nilipofikia leo. Amenifuata nyumbani. Tukio langu mimi ni tukio ambalo la kusikitisha sana, tena linauma kwa sababu nilifanyiwa vitendo vya kiukatili ambavyo sio vizuri. Ukweli inauma. Mimi niliuzwa na wazazi wangu nikiwa na miezi 4, lakini bado haikutosha, bado nikaendelea kufanya vitendo vya ukatili na wazazi wangu. Baba mzazi akataka kunibaka. Kwa hiyo yani kwa kweli namshukuru Mungu mpaka nilipofikia hapo sasa. Ndugu mwandishi, stori yangu mimi ni ndefu sana. Babangu mimi alikuwa anaishi Dar es Salaam Keko, alipokuwa anaishi na wazazi wake, lakini ikafikia muda ambaye ni babu yetu sisi alivyofariki, baba inabidi arudi mkoani Mbeya.
Wapi huko?
Mbeya, wilaya ya Kyela, kijiji cha Itunge.
Maeneo gani?
Alivyorudi nyumbani, manake sasa akaanza maisha upya kule Mbeya. Alivyorudi nyumbani pia ndo akakutana na mamangu mimi ambaye ndo mzazi.
Lakini wakati yuko Dar es Salaam huku alikuwa anaishi na familia na mwanamke au alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anaishi na mwanamke lakini aliachana naye. Alipokuwa anaishi Dar es Salaam alikuwa na wanawake wengi kwa sababu alizaa wengi sana, karibu watoto tasa sina ngapi tulifika. Kwa hapa alifanikiwa, kuna siku alimuaga mwanamke wake alikuwa anaishi naye. Kwa alivyomuua akakamatwa, akapelekwa ndani. Akakaa Segerea mpaka babu anafariki, yeye yuko ndani. Anatoka jela anakuta babu ameshafariki, ndio ikamgharimu sana ili arudi kijijini kwa sababu hata bibi alirudi kijijini. Kwa akaacha watoto wake huku, yeye akarudi kijijini. Alipofika kijijini ndipo akakutana na mamangu mimi mzazi. Akamuoa, akaanza kuishi naye. Alipofanikiwa kuishi naye, akafanikiwa kunizaa mimi ambaye ndo mtoto wa kwanza. Alivyonizaa mimi, kama yani ilivyotokea sasa, mama akachukua mimba haraka nilivyozaliwa mimi. Tukazaliwa wawili yani haraka haraka, watu wasema sio kubemenda. Basi alipojifungua mimi, nilipofikisha miezi 2 akabeba mimba nyingine. Pale mimi inabidi niachishwe kunyonya, yeye kwa akiendelea kulea mimba nyingine. Muda huo huo kuna shangazi yangu ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam akarudi nyumbani. Sasa alirudi nyumbani bila kujua kafata nini. Kumbe muda huo shangazi amerudi kijijini. Sasa ndo story yangu, yani story yenyewe kama yenyewe ndo inaanzia sasa upande wa pili. Kumbe alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Yule mwanaume alikuwa anahitaji mtoto. Na shangazi muda huo huo alikuwa uwezo wa kuzaa hana.
Wapi kipindi hicho anakaa huko wapi?
Kipindi hicho anakaa Dar es Salaam.
Shangazi yako?
Ehe, alikuwa uwezo wa kuzaa hana. Alikuwa na tatizo la kansa, alitolewa kizazi. Muda huo alifanikiwa kuzaa watoto wawili tu. Muda huo huo hakumwambia ukweli yule mwanaume wake kwamba yeye ana matatizo ya kutokuzaa tena.
Lakini kwa sababu yule mwanaume alishamuona kwamba shangazi ana watoto, alichukulia kwamba anaweza kumsaidia kwa sababu mwanaume alikuwa ni mtu maarufu sana hapa Dar es Salaam. Alikuwa ni mkuu pale TRA. Kwa hiyo shangazi alishawishika kwa sababu alimuona kabisa ni mtu ambaye ana uwezo wake. Na muda huo huo tena yule baba alikuwa anaishi na mwanamke ambaye naye hana uwezo tena wa kuzaa. Kwa hiyo inamaanisha yule baba akaegemea kwa shangazi. Basi kaenda shangazi, kumbe sasa yeye ana lake moyoni ambalo mama hajui, ila sasa ile issue kumbe ilipangwa shangazi na baba. Muda huo huo baba, shangazi akamwambia baba kwamba mimi inabidi tufanye hivi, niondoke na huyu mtoto, mama hajui. Lakini bado akaenda kwa mama kwamba wifi, kwa sababu umebeba mimba kati huyu mtoto ana umri mdogo, basi naomba nikusaidie kulea. Na kutokana labda na hali ya kijijini jinsi ilivyo, mama akakubali, akajua kabisa kwa sababu ni wifi yangu, ngoja nimpe mtoto. Muda huo huo mama hakuchukulia kwamba inakuwaje, kwa sababu alijua kabisa ni wifi yake na anaenda sehemu salama, na akashukuru kwa kumpunguzia mzigo wa kulea. Basi sasa kumbe shangazi alishamwambia yule baba kwamba yeye ni mjamzito na ameenda kijijini ili kujitazamia kujifungua. Yule baba alikuwa ni mtu ambaye alishukuru sana kama anatarajia kupata mtoto. Ikaenda Huko Dar es Salaam.
Huko Dar es Salaam.
Ikaenda baadaye shangazi kumbe akawasiliana na huyu baba huko kwamba mimi nimeshajifungua mtoto wa kike. Hapo mama hajui chochote, yeye ikawa siri yake na baba. Yule baba kweli akafurahi, akatuma hadi jina la mtoto, akasema hao umejifungua mtoto wa kike, naomba umpe jina anaitwa Ana. Yule shangazi akasema saa muda huo mimi kule nimepewa jina nilikuwa naitwa Epi. Sasa yule baba alipomwambia vile, akasema mtoto kama umezaa mtoto wa kike na ameshaitwa jina Ana. Basi mimi nikaendelea kukaa pale, ikafikia muda. Basi ilipofikia muda shangazi akakaa kidogo pale, na kwa sababu kashamdanganya yule baba kwamba ameshajifungua, akaambia basi jitazamie kidogo, ikishafikia muda nikutumie nauli urudi, kwa sababu mimi nina hamu nimuone huyo mtoto. Na yule baba alikuwa ni mtu mzima, hakuwahi fanikiwa kuwa na mtoto. Basi kwa tukakaa pale kidogo, inavyosemekana shangazi akajiandaa akaaga, tukaja Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam mimi ndo hapo mtoto mdogo, sielewi chochote, yani sio mdogo tena, ni mchanga, sielewi chochote. Nikaanza kuishi naye huku sasa. Okay. Muda huo huo mimi naishi nikifahamu kabisa mpaka nafika wakaniweka, nikaanza la kwanza. Basi ilipofikia muda ndo tumefika Dar es Salaam, nasikia tukakaa pale. Nilipofikisha mwaka, yule baba akasema namhitaji huyo mtoto kwa sababu mimi mwenyewe pale nyumbani yule mwanamke hana mtoto na tulikubaliana tutafute mtoto kwa mazingira hayo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu umeshanizalia na umemlea palipofikia na ameacha kunyonya. Kwa hiyo naomba nimchukue. Kweli mimi pale nikachukuliwa, naambiwa mwaka mmoja kama mnavyofahamu. Nikaenda kwa ule baba pale, nikaanza kuishi huko. Lakini mpaka nakuwa mwaka mmoja, miwili, mitatu, nakuja kupata ufahamu mimi namuita shangazi mama na yule baba namuita baba. Na jina nikabadilisha, yule baba alikuwa anaitwa Steven Mtuka. Kwa hiyo mimi nikawa naitwa hivyo sasa. Basi tukaishi mpaka napata ufahamu mimi naanza darasa la kwanza. Sijui kama kuna wazazi wangu wengine zaidi ya hawa niliokuwa nao huku mjini. Ukweli ndugu mwandishi, niliishi maisha mazuri ambayo yani sidhani kama nitakuja kuishi tena maisha kama yale. Kweli ndugu mwandishi, yani sijui nielezeje yani. Niliishi maisha ambayo ni mazuri. Yani huwezi amini kwamba yule hakuwa babangu mzazi. Niliishi maisha ambayo yani sijawahi na sitokuja kuwa, sijui kama nitakuja kuishi maisha kama niliyoishi kwa yule baba. Maana nilikuwa napendwa, yani upendo niliokuwa naonyeshwa na yule baba, sidhani kama kuna mtu atakuja kunipa upendo kama ule tena. Basi pale akanipeleka shule, nikaanza kusoma. Nikaanza ukweli inafikia mpaka inafikia kipindi huwa nakaa nawaza sana. Ni kitu ambacho hakiwezi yani nikakaa mwezi bila kujirudia akilini. Maana yule baba alikuwa ananipenda, yani hawezi katoka kazini akarudi bila kuniletea zawadi, nguo, kitu gani chochote kile ninachokitaka. Ikafikia muda mpaka nipo darasa la kwanza akaanza kunifundisha mpaka kuendesha gari. Sasa nikawa nawaza. Kwa hiyo yani nikasata mama mwenyewe, kwa sababu mama alikuwa anaishi Keko, sisi tulikuwa tunaishi Mbagala. Kwa hiyo yani lile wazo useme eti mama, kwa hata kumwazia mama lilikuwa halipo kabisa.
Muda mwingine yani yeye nikikaa huwa hata walio ambao ndio wazazi wangu kwa sasa hivi wakinifanyia vitu vya ajabu huwa nawatamkia kabisa kwamba ni heri mngeniacha huko huko. Yaani la kama hata kama mngejua kama mimi nimeuzwa nimefanyeje, mngeniacha huko huko ili siku ya siku mimi kama nitatafuta nyumbani nitafute nyumbani, lakini nina maisha mazuri. Sababu nilikuwa ni shule ambayo nilikuwa nasoma, afu kwa baadaye nikarudishwa shule nyingine. Ni kitu ambacho yani kinipa wakati mgumu sana mpaka sasa hivi. Basi nikaendelea kusoma pale. Mama alikuwa anakuja kama hivi weekend, anakuja kuniona, narudi nyumbani. Yule baba ndo vile mpaka darasa la kwanza, la pili, la tatu. Nafika darasa la nne nikaanza sasa, nikamwona kama yeye ni baba kama haeleweki eleweki. Inafika Ijumaa ananipeleka Tanga kwa sababu alikuwa ni mtu wa Tanga. Jumapili anakuja kunichukua sababu alikuwa na mama yake mzazi. Sasa nikajua, nikamwambia baba, mbona unajitesa? Akasema hapana, mimi sitaki kutoke nje ya geti. Mpaka mlinzi akawa anamfokea, huyu unahakikisha kabisa anapotoka shule asitoke nje ya geti. Nikamwambia baba, kwa nini? Kuna muda mwingine yani baba alikuwa yani unamuona kabisa kwamba huyu mtu anaumia kitu fulani. Alikuwa yani hapendi, kwanza alikuwa hawezi kukaa na mimi muda mrefu. Muda mwingine alikuwa anajipa adhabu, naenda naye ofisini, nikitoka shule naenda nashinda naye ofisini, afu narudi naye nyumbani. Nikifika nyumbani pale kakaa hapa, nimekaa hapa. Nilikuwa namuuliza kwa nini, akasema hapana, wewe ni mtoto pekee kwenye maisha yangu, na ndio maana kila kitu ninachonunua huwa nakuandika wewe. Ukiangalia ni kweli, akienda kununua gari, kununua uwanja, lazima aandike jina langu. Inafikia muda kama kuna kitu ananunua lazima tuende wote, na sio kwamba eti labda anaweza kambeba hata yule mke wake aliyekuwa anaishi naye, hapana. Ukisikia tuende sehemu fulani, tunaenda kuonyesha viwanja, kama gari kwamba nataka ninunue ile gari ili wiki, lakini wewe anaandika wewe. Inafikia muda pale yani yule baba kwa kweli, inafikia muda kwa kweli, ndugu mwandishi, nashindwa niongee nini. Ni maumivu ambayo nayapata, ila ni siri yangu ndani ya moyo wangu. Basi ikafikia muda tumekaa, nipo darasa la 5 mwezi wa 12. Sasa kumbe sasa kule nyumbani mama ameshaenda polisi, kuna tetesi zimesikia kwamba mtoto ameuzwa, hayupo na hayupo Tanzania hii. Kumbe muda huo huo baba amekamatwa, amewekwa ndani.
Babako yupi sasa?
Baba yangu ambaye sasa ndo mzazi sasa kule Mbeya amekamatwa, amewekwa ndani, na huku akampigia simu shangazi, ukitaka kaka yako atoke mrudishe mtoto wapi?
Kule kule nani?
Nyumbani. Basi kule nyumbani ndo yani moto kawaka moto, yani watu wanashamaa huku na huku. Wanamuuliza baba, haiwezekani mtoto toka ondoka ikiwa na miezi 4 mpaka saizi ni msichana kabisa, hajawahi fika nyumbani, kuna nini? Basi ni kweli huyo mtoto nyinyi mmemna njama na dada yako. Baba akakataa kata kata kwamba mimi sijui chochote. Sasa wewe tafakari, hata kama ndugu msikilizaji, kwamba mtoto miezi 4 mpaka darasa la 5 ni miaka mingapi hapo imepita hujamuona mtoto wako? Basi pale inabidi sasa wajomba sasa wakatapakaa huku Dar es Salaam, wengine walikuweko huku kule, yani kama kutafuta. Siku ya siku mimi nimetoka zangu shule, nikatoka nje ya geti, nakutana na mtu ananiita. Ananiita fulani. Mimi nikakaa kimya, nacheza na wenzangu nje. Fulani, mimi nikakaa kimya, fulani nikakaa kimya. Akanisogelea, wewe sio fulani? Nikasema hapana, mimi sio fulani, mimi naitwa fulani. Nilivyomwambia vile akasema kweli? Akasema sasa wao wanavodai wanadai mimi nifanana na baba ambaye ndo mzazi sasa. Akasema hapana, wewe ni mtoto wa fulani. Nikasema hapana, umenifananisha. Muda si namuona yule mtu analia. Mimi nilivyomuona analia nikakimbia nikaenda ndani. Kwa baadaye baba amekuja, nikamwambia baba, mimi nilitoka nje hii nikakutana na mtu kaniita fulani, mimi sikuitika, akanifuata. Alafu nikashangaa, nikamwambia mimi sio fulani. Akaanza kufanyaje? Akaanza kulia. Sasa nikabaki tu namshangaa, afu nikamkimbia. Nilivyomwambia vile yule baba pale pale network ikampotea kabisa. Tulikuwa tunakula kula akaacha, akaingia chumbani anatoka, anaingia nje anatoka, yani hata simuelewi. Sasa kumbe muda huo huo siku hiyo hiyo mimi namwambia vile, shangazi akamuita akamwambia, bwana yule mtoto ngoja tu nikwambie ukweli. Yule mtoto mimi sio kwamba ati nilibeba mimba, yule mtoto pale nienda kumchukua tu wapi kule nyumbani ambapo ni kwa wifi yangu, ni mtoto wa kaka yangu. Lakini sasa kwa sababu nawe una shida, tunafanyeje? Kuongea ukweli, ndugu mtangazaji, baba alivyo shangazi alivyomwambia yule baba maneno hayo, ukweli alijisikia vibaya sana, wala alikuwa yani haelewi kinachoongeleka ni nini. Akaambia kwa kweli nisamee bure, mimi mpaka saizi uwezo wa kuzaa sina, ila kwa sababu niliona una nia ya mtoto, una haja ya mtoto, nikaamua kukufanyia hivyo.
Ukweli nasikia waligombana sana kwa ugomvi. Sasa muda huo huo mimi wananificha. Kama hivyo wakiwa wawili hivi, mimi nikienda kukaa kati yao mimi wananitoa, lakini nilikuwa sijui wanachozungumza nini, sababu nilikuwa sielewi chochote. Basi kumbe ndo muda wote wanazozana wanazozana. Baadaye sasa yule baba akafanyeje? Akakubali, akasema basi kama ndo hivyo, mtoto amenizoea sana, anajua mimi ndo baba yake, nitaanzaje, tutamwambia nini kwa hali iliyokuwepo? Basi kama ndivyo nitoe kiasi cha pesa chochote. Basi pale yule baba inaonyesha inabidi akubaliane na hali halisi jinsi ilivyo. Akamwambia anti kwamba kama ndo hivyo basi naomba kaeni kikao kwenye ukoo wenu, mimi nitoe hela yoyote, yani kitu chochote ambacho mnakihitaji. Mkikaa mimi nitafanyeje? Mimi nitatoa. Basi shangazi nasikia akamkubalia, akasema sawa. Baada ya muda akamwambia, nasikia yule baba alitoaga milioni 15. Sasa kigumu zaidi ile hela mama haikumfikia. Wakagawana yeye na baba. Basi tukakaa mwezi wa 12 tumefunga shule, shangazi akatumia mbinu akamwambia, bwana ile kesi imefanyeje? Imeisha. Huyu mtoto mpaka sasa hivi ni wa kwako, kwa hiyo kuwa na amani, kuwa huru. Yule baba akamwambia kweli? Akasema yeye kweli. Basi yule baba na maisha aendelee kuwa na amani na mimi. Basi ndugu mwandishi, ukweli ni kitu ambacho ndo huwa nikikaa huwa nikiwaza mimi nisingekuwa happy mimi mnaoniona hapa. Ukweli kumbe kwenye lile tifu la kipindi kile yule baba akaona dawa yake ili kero ziishe anitoe hapa Tanzania. Basi siku ambayo anti anakuja pale ambia mimi huyu mtoto toka aondoke mpaka saizi nyumbani hajafika. Nilikuwa naomba niende naye nyumbani akakae hata siku mbili tu. Kwa sababu napo kuna msiba ili arudi. Yule baba akamwambiaje sawa, kwa sababu ya mambo yameisha, lakini huyu mtu na mkataba shule zikifunguliwa asiwe huku. Kwa sababu nishamfanyia mpango kila kitu na shule nishatafuta na passport nishakata, hapa bado visa tu ile fanyeje ili aondoke akasome Marekani. Shangazi akasema eti Marekani? Akasema yeye. Akasema basi haina shida, basi nakuomba aende nyumbani mara moja, tupe siku mbili tu au tatu, sisi ukisharudi hapa aondoke. Yule baba akasemaje basi haina shida. Huwezi amini ndugu mwandishi, tuliondoka, mimi niliondoka na nguo mbili tu. Ukweli ndugu mwandishi, kwa yaliyotokea, yani laiti tungekuwa tunajua siri za mtu anacho, yani mtu anachokiwaza na waza nini unavyoongea naye, yule baba singeniruhusu mimi kuondoka. Kumbe yani muda huo huo mimi ndo alikuwa yani mwisho wangu wa maisha ndo pale, yani umaskini wangu ndo nautupa pale. Lakini laiti ningekuwa yani mpaka dakika hii nawaza kwamba yani laiti ningekuwa najua ninakoelekea wapi, nisingeweza kunyanyua mguu wangu. Na yule baba laiti angejua, wala singeweza kuniruhusu mimi niondoke pale. Lakini watu wanasemaga ashukuriwe Mungu ajuaye siri za mioyo ya wanadamu. Sababu mimi ninachokiwaza wewe hukijui, na ninachokiwaza mimi sikijui. Basi pale tukaondoka, akaenda kutukatia ndege. Akasema akatukatia kwenda na kurudi. Tukaondoka, akatupeleka airport, tukapanda ndege. Yaani ndugu mwandishi, kitu ambacho sikuwahi kukiona, kitendo cha kufika yani nyumbani unapaona pale, nikaona umati wa watu. Yaani kweli ndugu mwandishi, ile siku ndo tunakaribia kufika nyumbani, nikaona yani kuna umati wa watu, yani kuna maskari, kuna watu wanalia. Nikamuuliza mama, kwani pale kuna nini, ndo msiba? Akasema hapana, wewe twende. Karibu tunakaribia na nyumbani, naona askari anakuja pale, anachukua pingu anamfunga shangazi. Mimi nashikwa na askari huku mkono. Nafika pale naona shangazi anakalishwa, nafika pale ndo huyo ambaye sasa ndo babangu, nakuta naye kakalishwa chini pale. Sasa nikaanza kujiuliza kuna nini? Mimi nikaenda kukalishwa pembeni hivi. Muda huo huo yani kuna watu wanalia, yani na bibi, si ndo majomba, si baba mdogo, yani wanalia. Sasa mtu unabaki yani nibaki nimesimama hata sielewi nini kinachoendelea. Kumbe wengine wajua nimekufa, kwa kusema sijui nimechinjwa, yani kila mmoja kwa anatamka na ulijua yeye. Basi pale tukakaa, ndo akaniita askari mmoja, nikazunguka na maaskari hivi, unaambiwa wewe ndo epi? Nikamwambia mimi sio huyo wala mimi siitwi hivyo. Akaambia basi, wakanipeleka mbele ya baba na mama, wakamkalisha mama mbele mamangu mzazi kwamba huyu ndo mama yako na huyu ndo baba yako. Kwa kweli ndugu mwandishi, kilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu kukielewa na kukiingia akilini.
Lakini kwa sababu ilinibidi nifanyeje, nikasema hapana, mimi sio wazazi wangu, wazazi wangu mimi huyu ni mamangu ambaye namwambia namnyoshea, ambaye ndo shangazi. Niambia huyu ndo mamangu na babangu, nimemwacha Dar es Salaam. Mimi wazazi wangu hawaishi maisha haya hata siku moja. Ndio maanishi ni mazingira ambayo ni magumu, alafu mtu anaonionyesha kwamba huyu ni babako na huyu ni mamako, kilikuwa ni kitu yani ni kigumu kweli kuelewa. Basi pale tukakaa, ila wanakijiji ndio si ndo wanakijiji wale wakaja pale nyumbani wakasema kwa kuwa mtoto amesharudi na amerudi mzima hana madhara yoyote, hawa watu inabidi wafanyeje? Waachiwe. Pale wakawafungua pingu shangazi na baba, watu pale askari wakaondoa umati wa watu. Tukakaa sasa kama familia pale, ndo wakaanza kunielekeza kwamba bwana shangazi yako alikuchukua hivi na hivi hivi na hivi. Ukweli yani nilijisikia maumivu kwamba ukweli, ndugu mwandishi, ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu, yani kilikuwa ni kigumu, nilichukua ndani yani muda mrefu sana kukizoea. Naambiwa pale kwamba wewe utakuwa unaishi nyumba hii, nikiangalia nyumba yenyewe nyumba yani haieleweki tofauti na nilikotoka. Mimi nilikuwa ni mtu wa kutoka nje ya geti, nimepanda gari nimeenda. Lakini leo hii napelekwa mazingira ambayo ni magumu, yani ni magumu, hayaelezeki. Ukweli kuna siku mpaka pale pale nikaona kwamba mimi sina baba maskini kama mimi, babangu ni ana hela. Chochote ninachokitaka mimi kwa baba, muda huo huo sasa baba amenipa hela ya kutumia tu, yani ile nilizopewa za kutumia tu matumizi ya kwangu mimi binafsi tofauti na ya shangazi. Nipewa hela nyingi tu. Kwa ndugu mwandishi, nilijisikia vibaya. Nikakaa chini kwanza, askari mmoja akaja akasemaje, haina haja ya kuwaza sana kwa sasa hivi, ina maisha ukubaliane na jinsi ilivyo, hawa ndo wazazi wako. Basi yani walikuwa wakiniambia vile. Siku ya kwanza ile sikuelewa chochote. Tukakaa siku ya pili nikaambia anti tuondoke. Namwambia sasa yule ambaye ndo shangazi ambaye namwambia mama tuondoke. Sasa nilikuwa nikimuita mama, mama yangu mzazi anafanyaje? Anakasirika, huyu sio mamako, anaanza kunitukana. Sio mamako, sio nini. Nikamwambia mimi sijui, mimi ninachojua huyu ndo nani? Ndo mamangu. Nikamwambia mama tuondoke kwa baba. Mimi sikai huku, tuondoke kwa baba, mimi huku sikuwezi.
Pole.
Basi pale pale inabidi nikamwambia anti kwamba mama, sisi mimi tuondoke, mimi nishazoea kwanza huku vyakula vyenyewe mimi siviwezi kula, na mimi nishazoea mazingira ya kule nyumbani, nakula vizuri ninachokitaka kula. Shanga sasa kitu yani neno lile la kunijibu kwamba anijibu alikuwa hana, ananiangalia tu. Nikimwambia tuondoke baba, mimi nataka nipeleke sehemu fulani tuondoke, na shule zinafunguliwa, ananiangalia tu. Kwa kweli ndugu mwandishi, ni kitu ambacho yani kweli ndugu mwandishi, kuna vitu ambavyo sipendi kuvikumbuka kwenye maisha yangu mpaka kwa sasa hivi. Yani sitaki wala sipendi kuvikumbuka. Kweli ilinipa shida sana tena sana. Yaani ikafikia muda pale nikapewa tena mlinzi. Sasa sio mlinzi askari tu, mpaka wanakijiji. Maana wao wajua kabisa kutokana na hali ile naweza nikafanya kitu chochote kile ambacho ni kibaya. Askari, nilikaa na askari karibu wiki mbili, kama sio mbili tatu pale nyumbani. Kila nikienda, hata nikisema naenda uani, mtu anakufuata nyuma. Baada ya mwezi pale inabidi wakanitafutia shule. Kitu ambacho yani kiliniumiza, nilipeleka shule ambayo sikutarajia kama nitakuja kuisoma. Nikapelekwa pale shuleni, inabidi nianze tena darasa la ngapi? La 4. Nikaanza kusoma pale shuleni. Kweli kwamba ilivyofikia pale nikapelekwa kule shule hizi za kata hizi za serikali, shule ya msingi. Nikaanza pale darasa la 4. Kweli ndugu mwandishi, kama unavyofahamu umetoka kwenye international afu unakuja mazingira ambayo yale yani ni magumu. Nashukuru Mungu kwamba ni kitu ambacho kilitapakaa pale kijijini. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Itunge. Walimu nao walimu sasa nikawa ndo wananipa faraja pale kwamba haya ni maisha tu nini, yani mpaka wananipa mifano kwamba vitu vingine hivi lazima upitie kama binadamu. Sasa yani muda wote sasa nikakaa darasani nisijue ninachofanya nini.
Na wao walikuwa wanafahamu.
Nao walikuwa sababu wanafahamu, wanaweza nikafanya kitu nikikosa walikuwa hawaniadhibu. Wanaweza wakaniita kwamba hapo umefanya hiki hiki na hiki na hiki, narudia tena. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ikawa ni ngumu. Nikaanza kusoma kule, palikuwa pana umbali, kwa mfano kama hapa utoke Tegeta hadi Mwenge kwa mguu. Unajua mambo ya vijijini, shule zao ziko mbalimbali. Unatoka shule umechoka, wakati mazingira mtu kuyazoea, mtu unatoka na gari ndani unarudi na gari, unatoka na gari unarudi na gari, vyakula. Ilinipa shida.
Mpaka mimi nafikia muda mtihani wa darasa la 4 ule, yani Mungu tu alinisaidia na walimu nao nawashukuru sana, walinipiga kampani sana. Basi kama Mungu tu ikafikisha mpaka nilipofika darasa la 6 nikabidi kubana na hali halisi jinsi ilivyo. La 7 nikafanya mtihani wangu nikafaulu. Kumbe muda huo huo sasa mimi nimefanya mtihani nimefaulu, majibu yametoka. Nikaenda kwa baba, nikamwambia baba majibu yamefanyaje? Yametoka, inabidi niende wapi? Shule. Basi siku nampelekea hizo taarifa. Siku ya kwanza alinijibu kwamba siwezi, mimi katika maisha yangu siwezi kusomesha mtoto wa kike. Nikajua labda amejibu tu kawaida. Siku ya pili yake nikamfuata, nikamwambia baba, watu na wenzangu washaanza kujiandaa, inabidi niende shule. Kauli alizonitamkia ndugu mwandishi ni kauli ambazo zilikuwa za kuumiza. Akaniambia siwezi kusomesha mtoto wa kike, nimeshakwambia. Siwezi, na kwanza sina hela, na hata ningekuwa nayo heri nikanywe pombe kieleweke, ila siwezi kukusomesha tena, usahau. Kweli nikakaa chini, mama yupo, ni mtu ambaye labda nikajua nitapata kampani kwa mama. Naambia mama, unamsikia baba? Mama anajibu namsikia. Na hicho kitu ndio kitu ambacho tunacho huku kwetu kijijini kwamba mtoto wa kike huwa asomeshwa mtoto wa kiume. Kweli ndugu mwandishi, ni kitu ambacho nikikiwaza sana, nikasema hivi mimi ni nini hasa? Basi nikakaa pale. Basi nilivyokaa nikajaribu kumuomba anipeleke shule, akagoma. Mimi nikajibeba, kulikuwa na mjomba wetu yupo kila mjini. Nikaenda nikamwambia anko, mimi nimefaulu lakini baba hataki kunipeleka shule, naomba unipeleke shule, mimi nimeshazoea shule. Mjomba akasema kwa nini hataki? Akasema mimi sijui. Kweli tukaondoka na mjomba mpaka nyumbani, tukamkuta mjomba akaanza kumwambia mpeleke mtoto shule, mbona analalamika sana, ni watoto wachache ambao wanapenda shule kijijini kwetu huko. Akaambia wewe uliyekuja naye kama anakuuma unaumia, wewe ndo mpeleke shule, mimi siwezi kumpeleka shule, sina hela ya kuchezea mimi. Kumbe muda huo mimi nahangaika, ndugu mwandishi, ameshachukua hela kwa mtu ambaye mimi simjui wala sijaikutana naye wala sijawahi simama naye hata siku moja.
Ni kipindi hicho una miaka mingapi?
Miaka 15. Basi pale pale imefika mimi na bibi sasa nyumbani kwao kule nitoke, nikaenda kuishi na bibi ambaye ni mzaa baba.
Wapi? Maeneo gani sasa?
Palikuwa sio mbali, kama nyumba 5 hivi unapita unafika kwa bibi. Tukaanza kuishi na bibi. Siku moja tumekaa jikoni na bibi, naona baba huyo mida kama saa 3 hivi. Anambia hodi, anambia karibu. Anamwambia bibi, huyu nataka nisindikize sehemu mara moja usiku.
Saa 3 asubuhi usiku.
Bibi akasemaje, mbona usiku sana? Na ni kwa nini usije? Kwa sababu kulikuwa na watoto wengine wa kiume. Kwa nini usitoke na mtoto wa kiume kule ndo akusindikize? Akasema hapana. Napo walizozana zozana na bibi. Akasema mimi kwani huyu si mtoto wangu, nataka nisindikize yeye. Bibi akasema haya. Akaambia nenda, ukirudi ndo utakuja kula. Kweli ndugu mwandishi, sisi pale tukanyanyuka na baba. Kumbe ananipeleka kwa mwanaume bila mimi kujitambua ninakoelekea naelekea wapi. Kwa kumbe kashachukua kapewa hela 100,000 mimi bila kujua chochote.
Kwa hiyo 100,000 ndo alikuwa amesha kuozesha au alichukua uende urudi?
Yani hapo ndo kashaozesha moja kwa moja. Tukafika pale ndo kwenye hiyo nyumba, hodi hodi, karibu. Akasema sasa, yani kitu ambacho niliwaza, akamwambia yule kaka, ile issue tuliyoongea nimeshakuletea mzigo wako huo hapo, mimi naondoka. Anaambia wewe hapa ndo kwako, sitaki uje nyumbani kwangu. Nikasimama mlangoni, baba mbona sielewi? Akasema kama hujanielewa kesho uje au la uniulize vizuri, ila sirudi tena, na hapa ndo kwenu na huyu ndo mmeo. Pale anaondoka na sitaki nikuone nyumbani. Akaondoka. Basi tulipofika pale sehemu sasa, mtu unaambiwa kitu, unaambiwa huyu ndo mmeo, mtu ambaye yani kwanza hujawahi ongea naye, hujawahi zungumza naye, wala yani humfahamu kiujumla, yani humfahamu. Alafu ukimwangalia yani sio mkaka, ni mbaba, ni mtu na nguvu zake. Kwa umri wangu mimi nilikuwa nao kipindi kile alikuwa ni mbaba. Basi nimesema pale, naambia baba, mbona sikuelewi? Akasema ndo hivyo, kama unielewi utanielewa. Kweli niliumia sana. Kwanza niliishiwa nguvu, inabidi nikae tu chini kwanza.
Yule kaka ananiambia unakaa chini na misho wengine ndani, nikamwambia mimi ndani huku siingii. Yaani nilichukua maamuzi pale pale ambao sio mazuri. Nikasema kama heri tu kama kufa nikafia huko, mimi hapa nyumbani sikai. Muda huo huo ukiangalia umri wangu ni mdogo, wala sijui chochote. Yaani swala sura mapenzi, si tendo wa ndoa sijawahi fanya hata siku moja. Mimi cha kwangu mimi kilichokuwa akilini mwangu ni shule tu, lakini leo hii naambiwa mambo kama yale. Basi inabidi nikae mle ndani. Sasa pale walikuwa wanaishi yeye na dada yake. Ilipofika usiku sana nikamwambia mimi siwezi kwenda kulala na wewe, mimi inabidi nilale nani, kwa nataka nilale na dada yake. Pale kapelekewa purukushani hapa na pale. Sasa ukiangalia yeye alivyo na mimi nilivyo, ikafanyeje? Ikashindikana. Na mimi sasa kweli, ndugu mwandishi, nilijitahidi kujitetea kwa kila hali, nikijua kabisa labda ndugu au majirani, hata yule dada yake alikuwa pale nyumbani anaweza kanisaidia kwa msaada wote, lakini nilishindikana. Nikajaribu kupiga kelele, yani nikikumbuka, nikivuta picha huwa nawaza sana. Nikajaribu kupiga kelele mpaka sauti ilikauka, lakini sikuona mtu aina yoyote wala dada yake, yani kama ndani hakuwemo, kumbe alikuwemo ndani mle mle. Hapo ndipo akachukua jukumu la kuniingilia kimwili, kunibaka. Nikaendelea kukaa pale mimi. Basi ndugu mwandishi, ikawa ndio hivyo, napambana kutokana na hali jinsi ilivyokuwa, umri wangu na yeye jinsi ulivyo. Kweli niliumia sana, tena sana. Yaani niliumia maumivu yani niliyokuwa nayapata, kwa sababu ni mtu ambaye nilimsumbua kwa usiku mzima, tulikuwa tuna nani pale pale. Ukweli nilisikia maumivu makubwa, yani makali, mpaka nilichanika kabisa. Ukweli ndugu mwandishi, nikikumbuka siku ile jinsi hali ilivyokuwa usiku mzima, purukushani ilivyokuwa inatokea siku ile, ukweli kwamba sitaki kukumbuka, kwa sababu niliumia, damu ilimwagika, damu nyingi. Yaani hata kuiangalia unaweza kusema sijui hapa, yani sijui nini kwa kweli. Unaweza kusema hapa sijui kachinjwa ng'ombe au sijui kachinjwa nini, yani damu nyingi. Lakini yeye alikuwa yani hata ile roho ya huruma au kushtuka alikuwa shtuki kabisa. Basi kwa kweli nikakaa nikawaza siku nzima, nawaza kwamba yani tena mimi mpaka nilipofikia sasa tena mimi sio binadamu. Ni kwa nini? Ni kwa nini hivi vitu vinanikuta, vitu vigumu kama hivi? Kwa kweli nitamani kufa. Nikasema heri tu nife, sijui ninywe dawa, sijui nijichome hata kisu. Lakini unajua mawazo mtu yanakuja ya hapa na pale ambayo sio mazuri. Kwa kweli ni kama tu neema ya Mungu ikatokea. Basi ndugu mwandishi, hapo yani na yule baba naye alikuwa ni mtu ambaye ile roho ya huruma hana. Kwa sababu kwa mtu ambaye ana roho ya huruma, mtu analalamika, analia, basi yeye yani naye akaona kabisa kwamba hapa sasa ndo nimeshafanyaje, hapa ndo nimeshapata. Basi kila akitoka huku atakapojisikia lazima niingilie tena kimwili kwa maumivu. Sasa muda wote ulikuwa ni muda tu wa kulia. Yaani unajisikia maumivu yale makali mwili mzima. Kila siku hivyo hivyo, akitoka huko anakotoka akirudi nyumbani ndio hivyo hivyo. Sasa nikawaza mimi hivi mimi nifanyeje? Basi ndugu mwandishi, pale tulivyokaa naye kama wiki hivi akapotea. Alivyopotea mpaka sijui hata alikoenda, sio alienda wapi. Kumbe muda huo huo sasa yeye anaondoka, mimi nishafanyeje? Nishabeba mimba. Basi ndugu mwandishi, pale pale unajua tena ulikuwa ni utoto, sijui chochote kile, kumbe ndo muda huo kumbe kashanipa ujauzito. Mimi nikaendelea kukaa pale na dada yake, namuuliza dada yake ameenda wapi? Dada yake anasema mimi sijui. Ameenda wapi? Mimi sijui. Nimekaa pale ndani ya miezi mitatu ndo kitu bila kujua, nimekaa naona kama tumboni mnacheza cheza, najiuliza kuna nini? Kumbe ndo mtoto sasa anacheza. Namuuliza yule, namwambia yule dada, mbona kama kuna kitu kinacheza cheza tumboni? Akaambia, basi kwani wewe hujijui? Nikamwambia mimi sijijui. Akasema wewe hapo tayari ushakuwa mjamzito. Nikamwambia mjamzito mimba? Nikasema haya, nikaenda kwa bibi, sababu kule nyumbani baba aliniambia nisikanyage tena. Nikaenda kwa bibi, niambia bibi eti mimi naambiwa ni mjamzito. Bibi anambia mjamzito? Bibi akaniambia kweli mimi mwenyewe nilivyo kuangalia kweli ni mjamzito. Nikasema kwa hiyo sasa tunafanya? Nikamwambia bibi mimi sijui. Nikarudi tena kule kwa yule dada, nimekaa pale mpaka miezi 6.
Yule dada akaniambiaje, mimi kukaa nawe hapa siwezi kwa sababu nini? Huyo mwanaume wako mwenyewe hapa hayupo na mimi sina uwezo wote wa kuhudumia. Kwa sababu ukiangalia ni kweli nilikuwa naenda kwa bibi nabeba chakula, narudi, nguo za kuvaa naenda kwa bibi nachukua, narudi tunakula pale. Kaambia heri tu uende kwenu. Sasa mimi nikajua kabisa kwa sababu labda mpaka pale baba labda kashana nini, nikienda nyumbani atanipokea. Basi nikaenda pale moja kwa moja mpaka kwa baba. Baba, yule dada pale kasema yeye kwa sasa hivi uwezo wa kuwa na mimi hana, kutokana na jinsi ilivyo na yule mtu hayupo. Akaambia tena usinijue kabisa. Tena utoke hapa nyumbani, sikutaki hata kukuona, nilikupeleka kule, kule ndo kwako. Haijalishi yupo, haijalishi hayupo, haijalishi unakula, haijalishi hauli. Kaa huko huko. Nikamwambia sababu nitaenda ukaeje pale nyumbani? Ndio akaanza kuniambia kwamba kwani mimi sasa nifanyeje, au unaniambia mimi nifanyeje? Hiyo mimba nimekupa mimi. Kama hayupo nyumbani utamtafuta yeye yuko wapi ili mlee hiyo mimba. Hapa nyumbani kwangu sikutaki. Tena uondoke. Hapo anaongea na mimi, sio kwamba tumekaa ndani, nipo njiani kabisa. Yaani kitendo cha kukata tu kwenda pale nyumbani, yeye alikaa nje. Akaniambia hapo hapo simama. Kilichokuleta huku nini? Nikwambia huku sikanyage. Basi pale mimi niliona ameongea maneno yale, nikatoka pale nalia, nikaenda kwa bibi. Bibi, baba amenitamkia kauli ambazo yani sio nzuri. Ameniambia, amekuambiaje? Bibi nikamwelekeza. Bibi, anatamkia kauli kali mpaka anachukua jukumu la kwamba wewe ndio aliyekupa mimba. Nikamwambia kwa kweli mimi sijajua nini. Bibi akamwambia lala hapa. Nikalala pale kwa bibi. Usiku akaja. Bibi sijui aliambiwa, anagonga mlango. Anamwambia bibi, wewe umemruhusu alale hapa, hii mimba ni ya kwako au ndio uliyempa mimba? Ulikuwa unalala naye wewe? Bibi akamwambia unanitamkia kauli kama mimi nilikuwa nalala naye pi kweli? Ndio nakuuliza ulivyomlaza hapa, wewe mimba ya kwako, wewe ndio uliyempa hiyo mimba? Anamtamkia bibi hizo kauli. Bibi naye inabidi ajisikie vibaya, akasema hivi mimi ndo mama yako au hizo kauli unamtamkia? Nishakwambia hapo nyumbani umtoe. Akaambia sawa, nimekuelewa, ila ataondoka lini? Kesho. Inabidi tena mimi nichukue jukumu asubuhi kuondoka tena kurudi kule. Yule dada nikafika pale akasema mimi kama nilivyokuambia na wewe hali unaijua, tutaishije? Nikasema Mungu wangu, sasa tunafanyaje hapa? Na mimi hivi kule nyumbani sitakiwi. Inabidi nirudi tu moja kwa moja, mimi nikarudi wapi? Kwa tena pale pale nyumbani. Nani baba mmoja akasema wewe kakae, kama atakuua akuue, ni mtoto wake. Nikaambia baba, mimi kwa kweli siwezi kukaa pale. Kwa kweli ndugu mwandishi, nikachukua jukumu ambalo ni nzuri. Yaani mkononi nikaenda bibi, nikamwambia bibi naomba hela. Bibi akanipa shilingi 5,000 tu. Nikaondoka pale, nikapanda gari, sijui naelekea wapi, sijajua. Nikapanda zile Costa. Nikafika mpaka Mbeya mjini. Mbeya mjini pale nikashuka, nikaenda tu nikatembea, nikafika, yani nilikuwa yani sijui naenda wapi. Na Mbeya mjini sijawahi fika hata siku moja. Naenda tu yani kwenda, yani kama yule kichaa ambaye yani hana mwelekeo, hana pa kulala. Ndio mimi hapo nina tumbo kubwa kabisa. Basi inabidi sasa nifike kwa mama mmoja, hodi karibu. Inabidi nimuelekeze mama, samahani mimi na tatizo hili na hili na hili na hili na hili na hili. Naomba. Yule mama kweli kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu akasema, na hali yako uliokuwa nayo basi sawa, kaa hapa. Wazazi wako? Nikaambia wapo. Kweli? Akasema kweli. Nikasema lakini mimi nilikuwa nilichokuwa naomba labda uende pale nyumbani ukaniombee nini. Tamasa nikasema basi kaa kaa, mimi sasa hivi kuna biashara yangu nafanya hapa, nikimaliza tutaenda, sababu kutoka pale mpaka pale nyumbani sio mbali sana. Basi nikakaa kaa pale kama miezi mingapi, miwili. Tukashuka kule nyumbani. Hapo sasa tumbo kubwa sasa, nakaribia kujifungua. Tukafika pale nyumbani, za saizi nzuri, kwema kwema. Samahani, mama akaanza kujielezea pale. Baba kile kauli aliyojibu kwamba, kwa sababu mama akasema samahani, nadhani huyu binti mnamfahamu. Baba kauli, yani yule mama hajamaliza hata kuongea, baba akajibu mimi simfahamu, nikuulize wewe uliyemleta. Mama akasemaje umfahamu? Inamaanisha huyu mimi alikonitoa huko, unajua kanitoa wapi mpaka kanileta hapa nyumbani? Akasema mimi huyu simfahamu, na hivi naongea hivi uondoke naye hapa nyumbani. Yeah, hivi naongea hivi hapa, munyanyuke muondoke kabla sijawazuru wote wawili. Nikiingia ndani nikitoka hapa nje nisiwakute, maana nitatoka na kitu ambacho naweza nikawaua wote wawili. Mama yupo kimya tu. Basi pale pale yule mama alivyosikia zile kauli na baba kweli aliingia ndani, ndio sisi tunyanyuke pale. Sikunyanyuka kweli kuangalia nyuma, baba kashika nini? Kashika upanga. Yule mama akasema hivi kweli ni babako mzazi? Nikamwambia yeye.
Ni kweli ndo huyu huyu na yule ndo mama. Yule mama tu alilia pale, akasema du pole. Basi tukatoka pale. Basi tukafika pale, nikamwambia tupitie kwa bibi, tukapitia pale kwa bibi. Nikamwambia bibi, basi tukafika pale kwa bibi pale nikaanza kulia, nikamwambia bibi, mimi kwa kweli najisikia maumivu sana. Naomba niitie watu niambie kama mimi nijue wazazi wangu wako wapi, maana sijui nielekee wapi. Nani mzazi wangu, nani babangu, nani mamangu. Bibi akajisikia tu maumivu, akakaa akainama tu chini. Akaenda akasema kwa kweli nashindwa nitoe jibu gani, ila hawa ndio wazazi wako. Kwa ndugu mwandishi, nilisikia maumivu, nikamwambia yule mama akasemaje, usikate tamaa, haya ni mapito tu. Tukanyanyuka tukaenda kwa yule mama. Nimekaa pale kama wiki, kumbe bibi akamfuata baba akaanza kumwambia. Na sasa alimtamkia kauli ambazo sio nzuri. Baba ndo akampigia simu yule mama nilikokuwa nakaa. Mimi nikarudi nyumbani kwa baba. Ndugu mwandishi, ni kitu ambacho yani yule yani sio baba tu, asilimia wanaume wote mimi kwangu huwa hawanaga thamani hata siku moja. Kwa sababu yani nawaza kwamba kama mtu ambaye amenizaa ananifanyia ukatili kama huo, je, mtu ambaye simfahamu inakuwaje? Basi nikaanza kukaa pale. Siku ile ile mama akapata msiba akaenda msibani. Mimi nimetoka zangu hapo na mimba ya miezi 9. Nimetoka zangu kuoga, kumbe sikujua kama yeye yuko chumbani kwake. Nimetoka zangu kuoga, nimeingia ndani, kumbe yeye ananichungulia, naenda kuoga, narudi, kumbe ananiangalia. Natoka naingia ndani, nimevaa tu upande kama unavyofahamu ndugu mwandishi, mtu akitoka kuoga anakuwa na nini? Nina upande wa kanga tu. Niingie ndani karibu mlangoni, nakuta baba kashanivamia, kanishika nyuma humu kiunoni, kanivuta ile kanga. Kama Mungu tu nje, bibi mzaa mama anapiga hodi. Kile kitendo basi inabidi tu pale akimbilie tena chumbani kwake, mimi ni kuinama na kuchukua nguo kuvaa. Bibi akaingia ndani. Ukweli yani nashindwa niongee ni kitu ambacho yani nililia. Nikasema hivi, huyu ni baba? Nikamwambia bibi, ni baba huyu ni nani? Ni nani? Mbona sielewi? Bibi akasemaje, usipige kelele watu wasije wakasikia. Huyu ni baba yako. Wakija kusikia itakuwa sio vizuri. Nikasema hapana bibi, mimi ni kwa nini? Ni kwa nini umri mdogo lakini nakutana na matatizo makubwa kama haya? Akasema hapana, naomba usilie, afu na hali uliokuwa nayo sio vizuri kulia. Nikamwambia bibi, hebu usingekuwa wewe. Hizi ni kama tu ni neema za Mungu huwa ananiepusha. Je, usingekuwa ni wewe kufika, angetaka kufanya kitu gani? Sasa angetaka kunibaka mimi huyu mzee. Bibi akasema hapana, nyamaza. Nikamwambia bibi hapana. Yaani mimi sijioni kama ni binadamu kati ya wanadamu. Sijioni kama ni mwanamke kati ya wanawake. Ni kwa nini? Nikamwambia bibi, haya eneo nikute mimi kwangu naona kama yani kama kifo nakiona hivi. Basi ni heri tu mngeniacha huko huko kuliko haya mateso haya ninayoyapata, kwa sababu nilijua kabisa hawa ndio watu wa kunitia faraja mimi. Ni kwa nini sasa haya yote yananikuta? Bibi akaniambia hapana, naomba jikaze. Usifikie huku kwamba heri tungekuacha huko huko, hapana. Usifanye hivyo. Naomba unyamaze na hali uliokuwa nayo sio ya kutoa machozi. Muda wote unaweza ukajifungua.
Na unavyodhani labda hivi mzee ule ukatili ambao alikuwa anakufanya, alikuwa na kisasi moyoni au labda ndo jinsi alivyo hivyo na ukatili wake?
Hapana, yani yeye alitamka kwamba kwa sababu amefungwa. Kwa nini amefungwa? Kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo yani pale alikuwa anarudisha kama kisasi, ni chuki ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake kwangu. Basi pale tumekaa, akaniambia hata mamako akirudi usimwambie. Nikamwambia bibi sawa. Nikakaa pale kweli, ndugu mwandishi, mimi tena nikawa yani maisha yangu ni magumu. Yani nikimuona hivi mimi ni mtu wa kulia. Nikimuona hivi baba mimi ni mtu wa kulia. Kweli pale mimi inabidi sasa nikamwambiaje mama mimi naondoka, nikampigia simu yule mama, nikamuelekeza yule mama akaja. Kwa kweli yani ndugu mwandishi, nimefika pale yule mama kitendo cha kuniona tu hivi akaanza kulia. Tukaanzisha pale yani kama sijui msiba, tukakumbatiana hivi tukaanza kulia. Akaniambia ni kwa nini? Nikamwambia kwa kweli mimi sijui haya kwa nini yote yananikuta. Mimi sielewi chochote. Muda huo mama hajui chochote kwamba baba nini anataka kunifanyia. Akaniambiaje hapana. Mimi tu ngoja tu nikuchukue, kama ukifa Mungu atakuwa ndo amepanga, na kama utaishi Mungu ndo atakuwa amepanga. Baba akajibu akamwambiaje, naomba niondoke na huyu binti akajifungulie nyumbani, naona hapa mpo busy, kwa sababu nijifungua kipindi ambacho ni cha mavuno mwezi wa 6.
Na kule Mbeya mjini kule wao huwa hawalimi mpunga. Baba akaniambia wewe nenda naye tu, kama unaondoka naye wewe nenda naye tu, kuwa na amani. Basi pale sisi tukakaa kidogo tukaondoka. Nikafika kule nikakaa kama wiki moja tu, uchungu kanibana, akanipeleka hospitalini pale Mbeya mjini inaitwa Meta ya wanawake, ile hospitali ndo nikapelekwa pale. Sasa ukiangalia umri wangu na mtoto kumbe alikuwa sijui mkubwa. Tukaenda pale hospitali wiki ya kwanza, wiki ya pili hakuna dalili za kujifungua zote. Akapiga simu nyumbani akamwambia bwana huyu mtu yupo huku na hali yake ndio hivyo, naomba mje kama wazazi, hata mtie baraka. Mama akasemaje, kama kufa Mungu tu alipanga atakufa, na kama kujifungua salama atajifungua tu salama. Basi sasa yale maneno yule mama alikuwa anaambiwa yeye, mimi alikuwa anifikisha sababu hali yangu nisiokuwa nayo haiwezi kanifikisha maneno magumu kama haya. Huwezi amini ndugu mwandishi, mpaka najifungua. Yaani yule mama alitumia gharama ambazo Mungu mwenyewe ndo anaijua. Nashukuru Mungu nikajifungua salama bila operation. Nimejifungua nikarudi na yule mama pale nyumbani nikakaa. Sasa bwana, yani sijui niongee nini kwa kweli. Nimekaa kwa yule mama, alikuwa na wakaka watoto wake wa kiume kama wawili hivi. Nimekaa pale mwezi wa kwanza nimejifungua, mwezi wa pili akataka kunitaka tena kimahusiano mtoto wake sasa wa kiume. Hapo na mwezi wa pili mtoto kujifungua. Yule mama hajui chochote. Na mimi nilikuwa naishi naye kama mama yangu. Yule mkaka sasa nikamwambia mimi siwezi kufanya mapenzi na wewe kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi swala la mwanaume tena mimi siwezi na wala sitaki tena. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wewe hujui mimi nilikotoka nimetokea wapi. Kwa hiyo siwezi hicho kitu kukifanya tena. Sikatai mimi ni mwanamke, ila sio kwa sasa hivi tena kuanza mahusiano na mwanaume tena. Nikamwambia hicho kitu sitaki. Yaani sitaki kabisa. Akasema kwa nini? Nikamwambia mimi sitaki. Basi sasa nilipomkatalia vile, inabidi sasa iwe chuki sasa kwangu mimi. Akaenda kwa mama yake, wewe unakaa na mtu hapa nyumbani umjua alikotokea wapi, hana faida yoyote. Ona kajifungua babake mjui kwa wapi, unaweza gharama, utaanza kutoa gharama za kulea mtoto na mtu kajifungua, tupa gharama kiba. Maneno mengi anamwambia mama yake. Mama kama yule mama akamwambiaje, mimi nafanya hivi kwa ajili ya Mungu tu, lakini sifanyi hivi ili mimi nipate nini thawabu. Akasema hapana, mimi ipo siku utakuta wewe nimemfukuza kama haupo hapa. Basi ile mama imekaa kaa akasemaje, ukimfukuza huyu binti hapa nyumbani mimi na wewe. Basi mama kama yupo pale nyumbani, ugomvi ugomvi hapa na pale. Kitoto kidogo unashangaa kama amelala analia, anampiga. Yule mtoto anampiga makofi. Muda mwingine unashangaa kama labda umeenda gengeni au umetoka nje au labda unafua unarudi, mtoto hata kama alilala unakushtukia mtoto analia. Urudi nini mwanao analia, ukusha mtoto ushangaa alama nyekundu kwenye shavu, mtu kavimba. Nikamwambia kwani nini? Basi kwa siku mimi nikamwambia yule mama, nikamwambia mimi mama tu nashukuru kwa upendo wako, naomba tu niende wapi? Nyumbani. Akasema watakupokea. Nikasema mimi ngoja niende nyumbani, ila tu sina cha kukushukuru wala sina cha kauli ya kuongea ambayo naweza nikaongea kauli ambayo unaweza ukanielewa, ila mimi Mungu mwenyewe ndo anaijua, na tuombe uzima, ipo siku nitakutafuta, ila kwa wema ulionifanyia nadhani hata wazazi wangu hawajanifanyia wema kama huo. Akaniambia hapana, usiongee hivyo. Nikamwambia mama, sina cha kuongea sana, ila tu ipo siku nitafanyaje, nitarudi. Kwa hiyo nikaondoka pale nikarudi nyumbani. Sasa nikafikia kwa bibi mzaa baba pale, nikaanza kukaa pale. Nimekaa kama wiki, naye baba akaja, naye mama akaja, tukasalimiana, lakini sio ile kusalimiana kwamba yani wananisalimia kama tu mtu, hakuna hata aliyemshika wala kufurahia, hakuna. Hakuna. Basi bibi pale sasa, yani kwa kweli hata kitu kingine namshukuru sana yule bibi naye ambaye ndo mzaa baba. Namshukuru sana hata alipolala. Ilibidi achukue nguo zake kwenye begi kunipa mimi kuvaa, zingine za nani mtoto nini. Ukiangalia ndio mwandishi, kama unavyofahamu maisha ya kijijini yale, na mtu ukiangalia huna hata shilingi 10, yani ile ile kuishika hujawahi shika. Basi pale bibi akaingia kwenye begi lake kuchukua kanga, vitenge vya kuchana, kumfunga mtoto, vingine vya kuvaa mimi mwenyewe. Yani muda mwingine hata mtoto nguo unachukua tu kitenge unamfunga hivi. Siku inapita na baridi ya kule. Bibi muda mwingine anauza, ndo anaweza kauza mpunga au mahindi, mnunulie mtoto nguo. Wenyewe wapo tu hawana hata muda huo. Basi nilivyokaa pale mtoto afikisha kama miezi 8 hivi au 9, nikamwambia bibi mimi naomba niende wapi? Dar es Salaam nikamtafute nani? Yule baba. Akasema kweli unaweza kumkumbuka? Nikamwambia yani siwezi kupotea wala siwezi kumsahau yule baba. Bibi kweli akaniuzia mahindi pale, akanipa hela.
Nikaanza safari ya Dar es Salaam nikiwa na mtoto wangu.
Ukiwa na mwanao.
Nikafika Dar es Salaam hapa, nikafika hapa, nikamkuta dada yangu na dada yangu mwingine ambaye tumechangia baba. Nikamwambia mimi nakuja. Nilipofika tu nikalala asubuhi, nikadamka nenda zangu Mbagala. Yaani ndugu mwandishi, nilifika pale nililia, nikasema kweli kweli duniani kweli kweli kuna mapito. Nikafika ile nyumba ya kwanza, nikakuta nikagonga geti. Nani? Nikamwambia samahani, namuulizia mwenye nyumba. Akaambia mwenye nyumba ameenda kazini. Nikamwambia ameenda kazini ye. Nani yupo? Mama mke wake. Akasema wote hawapo. Sasa alivyoniambia vile nikajua kweli baba ameenda wapi? Kazini, ameisha nikae. Basi pale nikamwambia yule mlinzi kama basi kama wanarudi jioni haina shida, ngoja niwafanyeje? Niwasubiri, maana hata ile nauli wasema niende nirudi nayo nilikuwa sina. Basi nikakaa pale. Ndugu mwandishi, huwezi amini, nimekaa toka saa 4 nimefika pale mpaka saa 1 jioni. Matokeo yake anayeshuka kwenye gari sio yeye yule baba. Nikamuuliza yule baba, samahani, mimi ni mtoto wa mwenye nyumba hii. Akasema nani? Ah, ni kweli, ila sasa huyu mtu bwana alishafanyaje? Alishafariki. Kwa kweli yani nikakaa pale chini. Akasema kwa nini? Nikasema hapana, amefariki lini? Akasema mbona tumemzika. Mke wake? Akasema mke wake naye yupo Zanzibar. Nikamwambia una mahusiano nao? Akasema hapana. Akasema hii nyumba mimi nilinunua wakati anaumwa, sababu alipata matatizo ya moyo wakati anaumwa. Akamwambia wakati anaumwa ndo akawa anauza hivi vitu, kwa nilinunua wakati yupo hai. Nikajaribu kumpeleza kwamba kwenye hati ya nyumba ulionunua imeandikwa jina gani? Akasema ile hati imeandikwa jina ambayo imeandikwa. Basi ndio mwandishi nilivyomuuliza, akaniambia kweli ile hati ilivyoandikwa haijaandikwa jina la kwake. Alisema yeye mwenyewe hapa, alisema hii hati ni nyumba ni ya mwanangu, ila nauza tu kutokana na matatizo. Nikamwambia basi hilo jina hilo ndo la kwangu mimi na ndo mimi. Akasema ah, mbona sasa kama ni mwanafunzi huyu mtoto ni wa kwako? Nikamwambia yeye ni wa kwangu. Akasema ni kwa nini? Na kwa nini yeye alikuachia mpaka mazingira haya? Nikamwambia kweli baba, siwezi kusema sana, ni story ndefu sana tena sana. Akaanza kuniuliza pale maisha, naye inabidi hapo tunaongea, ndugu mwandishi, hata ndani ameshindwa kuingia, tupo nje ya geti. Anaambia mbona sasa umenimaliza nguvu zote, ni kwa nini? Yaani hapa hata nguvu zimenisha, na yule mtu nilivyokuwa namfahamu au unanidanganya? Nikamwambia yani kama kweli umesema lile jina limeandikwa vile, basi ndo mimi. Akasema kweli? Akasema ese pole sana. Nikamwambia asante. Ulikuwa wapi? Nikamwambia baba ni story ndefu, mimi nilikuwa Mbeya. Unavyoona hivi nimekuja jana ndo nikaamua kutafuta baba, lakini sikuwa na taarifa kabisa kwamba amefariki. Pale kweli niliangusha kilio. Akasema hapana, usilie, haya ni maisha tu. Yule baba akanipa shilingi ngapi? Akanipa shilingi 50,000 pale. Sasa basi lala. Nikasema hapana, wewe tu nirudi nyumbani, nimefika kwa dada. Basi baba akanikaribisha, akasema basi siku nyingine unaweza ukaja. Nikamwambia sawa. Ukweli ndugu mwandishi, sikutaka kabisa tena nirudi pale kwa sababu nilikuwa naumia mazingira yale nishazoea. Ni ile nyumba ndo tulikuwa tunaishi pale. Kweli mwandishi, nililia sana tena sana. Nitamani kabisa kama labda kama baba yupo. Yaani nilivuta tu picha ya kipindi kile kwamba yani kama yani aanguke tu pale chini, atokee niendelee kuishi mle ndani. Nikiangalia mazingira ya pale nyumbani, sababu tulikuwa tunapenda kukaa muda mwingi, akiwa akirudi kazini lazima tukae sehemu fulani pale nje tunapiga piga story, kwa sababu alikuwa sio mtu mzuri, yaani muda wote akitoka kazini akila tunakaa pale. Sasa nilivyoingia mle ndani, yani kuangalia mazingira jinsi yalivyo, nikavuta picha kipindi kile, ndugu mwandishi, kweli nijisikia maumivu makali sana. Nikamwambia yule baba, hapana, mimi siwezi kwenda tena kurudi huku, ila kama nitapata muda baba nitarudi. Akasema sawa, akanipa namba ya simu pale tuendelee kufanyaje kuwasiliana. Kweli hata ile namba sikuwa na hamu nayo tena kwamba niendelee kuwa kwenye simu yangu, kwa sababu nilijua kabisa ipo siku nitaingia tena mle ndani. Basi nikarudi nyumbani. Siku nyingine tena nikakaa, nikaenda sehemu nyingine tununua tena uwanja mwingine, nikaenda kuulizia napo akasema wafanyeje, wameuza. Nikasema kama kuna ndugu zake naomba mnisaidie hata mawasiliano. Kweli kuna mmoja akasema ngoja nikutafutie, lakini kaka chini nikatafakari, hata ndugu yake haisaidii kunisaidia zaidi ya yule baba. Basi inabidi nirudi kwa dada, nikakaa tu, nikakata tamaa, nikaendelea kufanyaje kuishi.
Nikakubaliana na hisi jinsi ilivyo kweli. Hapana.
Pole sana. Kwa hiyo baada ya pale maisha yaliendeleaje na mtoto uliendelea kumleaje na kizingatia umri wako mdogo?
Kweli ashukuriwe Mungu kwamba nilipofikia pale nilikuwa nakaa chini, nakaa nalia, nafanyeje. Nilikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mpaka sasa hivi napenda sana kuabudu. Basi nakwenda kanisani. Nikajikuta kanisa moja pale kiko nilikuwa nasali kwa mchungaji, sababu nikamwelekeza ule mchungaji, sababu muda wote yani nilikuwa yani huwezi kunikuta mimi nina furaha au huwezi kunikuta nimejichanganya kwenye makundi. Hapana, huwezi kunikuta. Yani muda wote lazima hata nikienda kanisani tunakuta niko peke yangu. Kama nitakuwa nyumbani watu wapo nje, mimi niko ndani. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa hivyo yani muda wote yani. Kwa sio mtu yani unikute hivi nacheka na watu hivi, hapana. Mchungaji siku moja akaniita, kwa nini? Inabidi tu nimuelekeze ule ukweli. Akasema basi usijali. Vitu kama hivi ni binadamu lazima tupitie kama unavyofahamu wachungaji. Basi akasemaje, bado unapenda shule? Nikamwambia mimi bado napenda shule sana. Yaani tena sana, bado napenda shule. Akasema mtoto sehemu ya kumweka, nikamwambia anabaki pale kwa dada. Akasema basi tafuta shule au la ngoja nikutafutie shule. Akanitafutia shule Basiaya. Nikaanza kusoma pale Basiaya.
Hapo Tegeta.
Tegeta yeye pale nikaanza kusoma Basiaya, natoka huku naenda kusoma Basiaya. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye yani kitendo yani mwanaume kama mwanaume. Yaani naweza nikapiga naye story lakini akinijibu vibaya tu, yani huyo adui yangu mkubwa sana. Yaani nilikuwa sitaki, yani heri anijibu vibaya mwanamke mwenzangu, lakini sio mwanaume. Yaani nikatokea tu yani yule mtu yani sio na waonaje sijui. Basi nikakaa sasa inafikiri hata mtu akinitongoza hivi. Kwanza kitendo cha kuniambia epi nakupenda, ameshaniharibia siku kabisa. Hata kama nitamjibu lakini yani kashaniharibia siku kabisa. Nikakaa nikasema yani mimi kama tena nitakuja kubeba mimba tena au kama tena mimi nitakuja kuolewa tena, sidhani kwa kweli. Lakini nikakaa ndugu mwandishi, nikasema mimi ni binadamu na bado ni msichana mdogo, siwezi nikakaa bila kuwa na mwanaume. Nikakaa nikaenda kwa mamangu mkubwa, alikuwa mamangu mkubwa, nikamwambia mama, mimi sasa hivi kwa kweli nilipofikia, ngoja tu niolewe. Akasemaje uolewe, lakini hatukatai unaweza kuolewa, lakini angalia na mwanaume wako kuoa. Nikamwambia mama sawa, sababu nikaona kabisa sasa nitaishije sasa. Basi nikafikia muda naendelea na shule, natoka naendelea na shule yangu,
Ulikuwa unasomea nini?
nikaingia QT.
Okay.
QT. Basi sasa kafikia muda, kuna siku tena nimetoka nyumbani, nikamwambia mama sina nauli. Sasa kumbe muda huo huo mama yule mamangu mzazi, huyu ni dada yake. Akaambia huyu mtoto mbona mnamsusa sana? Hebu jaribuni basi hata kumtia moyo. Nasikia yule mama alimtukana sana mama mkubwa. Akaambia tena unikome wewe uliyeamua kuishi naye ishi naye. Basi yule mama mkubwa sasa natoka shuleni mimi, mama mkubwa naona analia. Nikamwambia mama mkubwa nini? Analia afa akanikumbatia yeye. Akaambia tu mwanangu, Mungu akutie nguvu. Na mwanaume utakayempata, yaani sijui niongeje, naomba uolewe kabla sijafa. Akaambia mama kwa nini? Kuna nini kilichotokea tena ambayo unanichanganya? Akasema hapana, wala sikuchanganya, ila tu Mungu akufanyeje? Akutie nguvu. Unajua mengi unapitia, ila ninachoamini malaika huwa wanakulinda. Basi alivyoniambia vile sasa nikajisikia vibaya, nikajua kabisa kuna kitu kipo. Nikaingia chumbani kule nikalia, nikalia, akaja kunigongea nikatoka. Cha msingi mimi niko mwaka wa pili, nilikuwa nafanya kibarua cha nani kule kule nyumbani, nilikuwa nauza duka. Huwezi amini baba ananipigia simu. Au huku mwanangu, huku na shida, naumwa, hapa nilipo hapa, sio ana tatizo la mshipa sijui linanisumbua, inabidi niende hospitali. Sikujibu chochote, aliongea mpaka akakata simu. Mimi nikakaa kimya, nikarudi nyumbani nikamwambia mama, ila leo baba ameniharibia siku. Akamwambia kwani amenipiga simu ananiambia hivi na hivi na hivi. Akamwambia mwanangu wasamee bure. Nikamwambia mama, mimi nimeshawasamea, lakini sio mimi kuniomba mahitaji mimi. Wanaomba mimi mahitaji ya nini kwa mfano? Mimi sitaki waniombe mahitaji yoyote. Yaani cha msingi wazidi kama watanipigia simu. Mimi ukweli nikamwambia siwezi kunyanyua simu yangu kuwapigia simu hivi. Hicho kitu yani siwezi.
Lakini kama wao wanaamua kunipigia simu wanipigia, lakini sio kuniomba mimi hela, mimi wananiumiza. Huwezi amini, yani ndugu mwandishi, nilikaa mimi wiki nzima sijaenda shule. Nimekaa tu ndani. Mama ananiambia nini, nikamwambia hapana, yani baba alichonifanyia mimi sijapenda. Kwani anipigie simu mimi kuniomba hela mimi kwamba anaumwa? Ana watoto wake, awapigie simu watoto wake. Basi mama pale akasema achana nayo, endelea kwenda shule. Kiendelea kwenda shule ndo nikaanzisha sasa uchumba na huyu kaka. Uchumba, yeye yuko Mbeya, mimi nipo huku, yeye yuko Mbeya, mimi nipo huku. Ikafikia muda yule mchungaji kule akapata uhamisho, akahamia Nairobi. Mimi shule kinabidi nifanyeje tena? Nisimame, nikaacha. Nikakaa tu pale nyumbani. Akaniambia ipi, kwa sababu ndo hivyo umekaa nyumbani, inamesha tu basi uje huku. Sasa wiki ananiambia mimi nishuke nyumbani, huku mjomba kashanitafutia kibarua ndani wazo huku kiwandani. Nikamwambia mimi nataka nianze kazi. Akasema hapana, mimi kusema nisubiria harusi sasa hivi, kipato changu ni nini bado kinasumbua, kwa sababu alikuwa ni mwalimu. Cha msingi uje tu tuishi pamoja. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mama, akasema kwa sababu kashajitambulisha haina shida, fanya hivyo. Nikafanya, lakini kumbe nafanya vile, kumbe anaamua kunifanyeje? Yaani anaamua naye, yani alichukua yani madhaifu yangu mimi kuniumiza. Kitendo cha kushuka kule, kumbe muda huo yeye kashapanga na mwanamke wake ambaye ndio wa kumuoa. Mimi nimeenda pale, tukaanza kukaa sasa kuishi kama mke na mume. Kumbe muda huo huo yeye kama yeye ana mahusiano na mtu mwingine, na mimi mtoto wangu na mtoto wangu ana matatizo fulani hivi, yeye anayajua na yule mtoto anamfahamu kabla ya kunifahamu mimi. Basi tukaanza kuishi pale mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Na mimi ni kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, nilivyokuwa Mbeya nilikuwa napenda sana, yani ndio nikaja kuifahamia redio yenu. Ikawa yani sijui niongeeje. Kwa nilikuwa nasikiliza mchana hivi nikikaa nyumbani, kwa sababu natumia kingamuzi cha Azam. Yani kama Mungu sio nini, nikakutana na vichekesho vya nani huyu nani huyu. Na nani wanamuita nani sasa hivi, Bwakila sijui yeye. Basi sasa ikawa vile nikikaa nyumbani hivyo unakuta na redio nyingine. Nitacheka, nitafanyeje? Nikaa nasikiliza vile. Basi nikakaa pale siku moja, mdada anakuja nyumbani pale. Fulani yupo? Nikamwambia hayupo. Wewe nani yake? Nikamwambia mimi mke wake. Sasa yule dada anakuja pale ni mjamzito. Akaambia mimi ndo mke wake. Kwanza cha kwanza hawezi kuzaa na wewe kwa sababu wewe hapo ulipo una mtoto wako ambaye ana matatizo. Kwa hiyo hawezi kuzaa na wewe ili mtoto wake utakayezaa naye wewe umwambukize matatizo uliokuwa nayo kwa mtoto wako huyo mwingine. Pili, hawezi kuishi na kwa sababu wewe una matatizo kuanzia kwenye kucha mpaka kwenye nywele. Ataanzaje kuishi na wewe kama sio mikosi? Na ndio maana toka uwe naye yani maisha yake hayaendi kabisa.
Huyo mwanamke anakuambia
Huyu mwanamke ananiambia, akati muda huo huo mimi toka niwe naye yule, tumenunua mashine ya kuchania mbao, tumenunua pikipiki babani, kuna pikipiki kama tatu. Sasa mimi nilipotoka huko nikamwelekeza kabisa yangu, akanipa kama 400,000 hivi, akasema hizi hela unakoelekea naomba kaanzie nini? Mtaji. Zile nikafika kule tukaanza kufanyia biashara, kwa sababu nikafungua saluni pale. Kwa hiyo kwa sababu ni mjuzi kidogo kwenye mambo ya saluni, mambo yakawa yanaenda. Kinachopatikana huko kinachopatikana, kwa sababu yeye mambo kama vile mpaka mwisho wa mwezi. Basi tukaanza anarudi, nikamwambia bwana kuna mtu kaja hapa ipo na hivi na hivi na hivi. Akaambia yeye yule ndo mwanamke wangu. Nikamwambia ndo mwanamke wako? Eh. Sasa yeye nilivyonitamkia vile, yani ile hali tena ya nyuma ikarudi tena moja sasa.
maumivu.
Maumivu yani akaanza tena, nikasema nikaambia wewe unachukua jukumu la kumtangazia mimi mwanangu mabaya. Unachukua jukumu la unajua kama unafahamu ndugu mwandishi, mtu ambaye unajua kabisa huyu ni mume wangu huwezi kumficha kitu. Nikaa namuelekeza ni jinsi yeye maisha yangu, kwa sababu hata mazingira ya nyumbani akienda ajue kuna hali gani. Sababu kuna siku nikamwambia mimi hata swala la kutoa mahari, sitaki kutoa mahari nyingi pale nyumbani, sitaki. Utatoa kiasi fulani kinatosha. Kumbe sasa pale mimi ndo najiroga na kuniona mimi yani sijui ni mtu wa aina gani. Si hapo sasa ndugu mwandishi akachukua yani udhaifu wangu mimi kuanza kuniumiza. Anakuja na wanawake pale nyumbani. Muda mwingine kama upo anakuja na mwanamke. Kuna siku nipata tatizo nilikuwa nalala nyumbani, akanalala na mwanamke mle ndani. Ukiuliza kwani we nani? Ukiuliza hivi we sio mwanamke katika mpaka siku nikamwambiaje kwani mimi nina matatizo gani au mimi nina tofauti gani na wanawake waliokuwa nao? Kweli ndugu mwandishi niliumia sana tena sana. Ndio kwa sababu mwanangu nilivyomzaa alipofikia muda fulani hivi alipata matatizo.
Matatizo alikuwa anaanguka kama kifafa hivi. Kwa hiyo ile hali sasa yeye kwake akajua kabisa mtoto yote nitakayemzaa atakuwa na hali hiyo. Nikaambia hapana, yule mtoto mimi sijamzaa na matatizo hayo. Yule mtoto ile hali ameikuta ukubwani. Kwa hiyo sasa nikawa ni mtu wa kulia, yani muda wote nalia. Imefikia muda kwa kweli tena swala la wanaume tena. Kwa kweli yani kwa sababu kwanza sikutegemea kama yule mwanaume anaweza kawa na tabia zile, kwa sababu mwanzoni alikuwa ni mtu ambaye ananionyesha upendo, kumbe alikuwa anaficha makucha. Ukweli niliumia sana tena sana. Sasa nikajaribu kumwambia kwa nini hayo yote yanatokea. Nikaa chini kwanza, Mungu, mimi nimemkosea nini? Ni kwa nini mimi kila kukicha ni matatizo? Mimi kila kukicha tu mimi ni kulia, kila kukicha tu ni kulia. Ni kwa nini? Mpaka siku moja nikaambia basi kama ndo hivyo mimi nifanyeje? Mimi niondoke. Akanijibu kama unaweza ukaondoka, unaweza kuondoka tu muda wote. Ukweli yani nikafikiria kwamba kama yani wanaume, yani mtu mwanaume kweli mpaka dakika hii mimi huwa hapana. Kwa kweli ningoja tu, nataka tu nipumzike kwanza. Kama ni yani hata kama nitakaa kwa muda fulani, sababu bado si yani bado nina mtoto wangu yule yule mmoja. Kweli yani kwa sasa hivi ngoja tu nikae nipumzike. Naamini Mungu huwa kila mmoja amempangia mke mwema na mume mwema. Lakini sasa kwa sasa hivi hapana, ngoja tu nikae ili nipumzishe ile, lakini kwa sababu hata huyu nilimwambia kabisa kwamba kweli unanihitaji, lakini mimi kwa sasa nahitaji mwanaume ambaye anaweza kawa baba, anaweza kawa mama, ili nipate faraja kutoka kwake. Lakini kumbe nilichotarajia kwamba huyu mtu atakuwa ni mwema kwangu, kumbe akawa ni ibilisi, yani shetani mkubwa. Wakati mimi kwa sasa hivi nahitaji mwanaume ambaye anaweza kawa bibi, baba, mama, bibi, yani akawa ni kila kitu kwenye maisha yangu mimi, na yeye yani nikaegemeza hisia zangu kwake, ni kama yeye yani ndo akawa ndo kila kitu kwangu mimi. Lakini sasa kwa sasa hivi hapana. Ndio tu Mungu anisaidie nikae. Naamini tu ipo siku nitapata yule ambaye ni chaguo langu mimi kama mimi.
Kwa sasa hivi labda maisha yako yakoje? Je, mtoto anaendeleaje na hali kadhalika?
Basi ndugu mwandishi, mimi kwa sasa hivi najishughulisha kidogo kidogo, kwa sababu ingawa nilishindwa kwenda kuendelea kusoma kipindi kile, ila na nimeungaunga mitaani huku na huku, kazi za saluni kidogo naziweza. Kwa ndo ninachotafutia hapo 200, 300 ili mwanangu aende shule, mwanangu ale. Lakini sasa hivi na kama mwezi mmoja na nusu nilikuwa mkoani huko kumuuguza mtoto, ili hali yake bado inamsumbua sumbua mpaka dakika hii naongea. Kwa hiyo ninaongea hivi, yani hata wasikilizaji wa Tanzania wenzangu wanisikilize, hata yani unajua kuna kitu kizuri kama hata yale mawazo. Maana kwa sasa hivi sina hata yule mtu wa kusema anaweza kanipa wazo. Sababu siku zote kwa mfano sisi watoto wa kike, mama ndo ambaye unaweza kupata faraja kutoka kwake. Ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu, faraja kubwa yani inatoka kwa wazazi. Kwa sisi watoto wa kike hasa, yani mtu ambaye unaweza kumlilia shida zako ni mama au kwa wengine labda mke au mume. Lakini sasa mimi hivyo vitu sipati kwa mama, sipati kwa baba, wala sipati ndo hivyo, sijui mume mwenyewe ndo hivyo. Yani sasa yani mtu unakaa chini hata hivi nikipigwa simu mtoto anaumwa, yani nakaa chini lazima nilie kwanza. Kama hivi mimi ni kwa nini? Ni kwa nini hasa yani hakuna yani siwezi kukaa mwezi hii hali bila kukaa ndani na kuwaza sana. Sawa, kwa sasa hivi yani hali ilivyokuwa bado nahitaji kampani kubwa sana ili na mimi nijaribu kusonga mbele. Kwa mfano sasa hivi bado nina miaka 26, bado napenda niende shule. Yani napenda sana niende shule, lakini kama pale nitakapopata msaada. Basi ndugu mwandishi, yani mpaka kwa sasa hivi, kwa mfano kwa sasa hivi kwenda shule siwezi, kwa sababu mimi ndo baba wa yule mtoto, mimi ndo mama wa yule mtoto, hahitajika aende shule, hahitajika avae. Kwa sasa hivi ninachofanya ni kufanya tu biashara za hapa na pale, kutafuta pesa. Labda kama pale Mungu akijali, kama nitapata taasisi yoyote ya kuniwezesha, na mimi pale nitakapowezeshwa lazima nitaweza, sababu lengo langu sana na nia yangu sana niwe na saluni yangu mimi kama mimi, tofauti sasa inafanyia kwa mtu. Na naamini pale nitakapokuwa na ya kwangu mimi kama mimi, maisha yangu wala hayatayumba tena. Kwa sababu ukiangalia sana ndugu mwandishi, kwa sisi watoto wa kike, mimi mwenyewe kama hivi nilivyo, pale utakapoenda kumwelekeza shida zako mwanaume ni sawa anakusaidia, lakini atakapokusaidia lazima kumlipa kwake lazima atakutaja kimapenzi. Sasa ndio unaweza ukajiingiza kwenye matatizo tena makubwa, kwa sababu wewe humtaki na wala huna hisia naye. Shida yako ulikuwa na shida ya kitu fulani, lakini yeye atakusaidia kwa gharama zozote, lakini bado atakuhitaji Mahusiano. Kwa hiyo yani sisemi vibaya kwamba labda wanaume labda hawawezi kunisaidia. Si wote wanaume ambao wana roho hizo, hapana. Kuna wanaume ambao wana roho za ubinadamu, wanajua utu nini. Lakini yani katika hili kwamba wanaume waliokuwepo kwa sasa hivi asilimia nyingi sana anaweza kukusaidia baadaye ikakugharimu. Lakini si wote. Kuna mwingine kama huwezi kuamini hata kufanyia kitu, huwezi kuamini kwamba ni yeye au la sio yeye. Lakini pale mimi nitakapowezeshwa itanisaidia sana kwenda kumsaidia kumtibu mtoto wangu na kwenda shule na mimi mwenyewe pia. Sababu inafikia muda mtu huwa anawaza kwamba yaani kuna kipindi nilifikia mpaka nitakaga nilikunywa nani, kunywa dawa kwamba ili tu nife ni wale huyo mtoto. Lakini sasa nakaa chini, hata nikifa yule mtoto tamweka kwenye mazingira gani ambaye mtoto hana baba? Imesha mimi nikifa na mazingira nyumbani kwetu, yule mtoto atakuwa na maisha magumu. Kama hivi nipo hai, mtoto hakuna anayemwangalia hata mmoja. Je, siku mimi nimeanguka mtoto? Kwa hiyo yani nikashika vidawa hivi na maji nikatupa, nikasema Mungu tu nisamee bure, nimlee huyu mtoto. Na sipendi kwa sababu hata nikiwa karibu naye hivi sipendi kujua. Kwa sababu hata nikiwa hivi mtu kama ananiuliza mama nini unaumwa? Mama hivi nini? Ananiuliza uliza, naambia hapana. Kwa sitaki ajue chochote kinachoendelea. Ndugu mwandishi, kwa mfano shangazi alifariki.
Yule ambaye alikuuza,
Alishafariki. Na mwanaume ambaye ndo mwenye baba wa huyu mtoto hadi dakika hii sijui yuko wapi, wala sina mawasiliano naye kabisa. Na hata siku akija hapa nadhani hata mimi mwenyewe nitakuwa nimemsahau hata sura yake, hata mtoto mwenyewe hawezi kumjua. Kwa hiyo sina mawasiliano naye yoyote, na wala yani sijui hata tetesi zake sijui, kwa sababu hata huko nyumbani mimi kwa sasa tena huwa siendagi tena mara mbili mbili. Kwa hiyo sijui yuko wapi.
ushauri wako ni nini kwa jamii, labda kutoka na hiki ambacho kimetokea?
Wewe ndugu mwandishi, kitu ambacho mimi naweza nikatoa ushauri kwa jamii kwamba pale mtu unapozaa mtoto, haijalishi umezaa mtoto umebeba mimba kwa muda gani, ila unapozaa mtoto jaribu wewe mwenyewe kulea familia yako. Ushauri wangu kwa jamii wote wa Tanzania wote wanaonisikiliza dakika hii kwamba usimwamini mtu wa aina yoyote, haijalishi ni nani, dada yako, kaka yako, yani usimwamini mtu aina yoyote. Kama una uwezo wa kulea familia yako, lea wewe kama wewe. Siongee hivyo kwamba wote ni wana roho mbaya, hapana. Kuna mwingine kwanza akakusaidia kulea mtoto kwa roho mweupe, lakini kuna mwingine anaweza akakusaidia kulea kwa nia kama hii iliyonikuta mimi. Kwa hiyo ni sio wote, ila cha msingi hata kama pale mtoto anapochukuliwa ndugu yako kumlea, kuwa makini sana. Namesha uwe makini na kumfuatilia yule mtoto, hujue ipo kwenye mazingira gani. Ingawa sio wote wenye roho mbaya, wapo watu wenye roho za binadamu, wenye roho za huruma.
Sawa dada, basi mimi nikushukuru sana. Yani kama kutatokea ya jambo lolote la mtu kukuwezesha, basi tutawasiliana. Pole sana.
Sasa nashukuru kwa hilo, Mungu akubariki sana tena sana. Kwa kweli ndugu mwandishi, mimi namshukuru Mungu mpaka nilipofikia hapa, na nashukuru na EFM, namshukuru na kaka Livingstone mpaka aliponifuata nyumbani. Kwanza Mungu awabariki sana. Kwanza mimi mpaka sasa hivi hata namshukuru hata mtu ambaye naishi naye, maana ilifikia muda nikaamua heri niishi na mtu, yani mtu baki tu ambaye wala hanijui simjui. Kweli mpaka sasa hivi kwanza namshukuru Mungu, hata sehemu ninayoishi naishi na dada tu ambaye tulikutana tu hivi hivi njiani kwenye kulialia kwangu, nikaanza kuishi naye. Ukweli ndugu mwandishi, hata yeye mwenyewe kwanza ana moyo wa kipekee. Yaani ana moyo wa kipekee kabisa. Kwa binadamu wa kawaida huwezi kufanya vitu kama alivyonifanyia huyu dada. Kwanza ana familia, ana mtu wake, lakini bado akazidi kunibeba kama mdogo wake. Huwezi amini, mtaani pote wanajua mimi ni mdogo wake wa damu kabisa, lakini kumbe yeye ni kabila lingine na mimi ni kabila lingine. Tumekutana kama kukutana. Kwa hiyo tunaheshimiana, namuita dada, ananiita dogo. Kwa kweli yani mpaka sasa hivi tunaishi chumba kimoja, na yeye ana watoto watatu na mimi nikiwemo. Kwa hiyo nashangaa tunalala kitanda kimoja tukiwa watu wangapi. Kwa kweli namshukuru Mungu katika hili. Mungu awabariki sana, na yeye mwenyewe Mungu ambariki sana, aongezee siku za kuishi miaka yote mpaka pale Mungu atakapopenda.
Haya dada, asante, pole sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini Tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.